Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lulu Monyo.
Ndio.
Mimi siku ya kwanza nilivyokuja hapa nilikuwa ninaumwa kifua sana.
Ndio.
Na nimekuwa nikiumwa kwa muda wa miezi 7 kuanzia mwaka jana mwezi wa 12.
Ulienda hospitali labda katika kifua kuuma?
Yes, nilienda hospitali nikapima x-ray mara mbili kwa miezi tofauti.
Ndio. Ndio.
Na kila nikipima x-ray naambiwa kwamba nina pneumonia.
Una pneumonia.
Na nikatumia dawa sana, lakini
Kifua kilikuwa kinakuumaje? Tunapenda kujua hapo.
nilikuwa siwezi kuhema vizuri, lakini nikilala usiku na kohoa sana.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Nini kikatokea?
Nilivyokuja hapa siku ya kwanza tuliombewa wagonjwa wote, na napenda kumshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nililala vizuri sana ile siku.
Wow, mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya huo uponyaji.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Dada, unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kifua kuanzia mwaka jana mwezi wa 12.
Shika kifua namna hii. Vuta hewa ndani sasa hivi. Usiache. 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 Your spirit come out. Ache kifua cha dada nao. We roho unajifanya ni ugonjwa kifua. 1, 2, 3. Chukua vyote, ondoka navyo kwa huyu dada. Sahi. Kanisa sema out.
Out.
Sema out.
Out.
Be healed. Come out. Aya, mtumishi wa kike mmoja weka mkono kifuani namna hii. Now, kemeo lilo.
Nataka wewe uliokuwepo huko ufahamu, hata yule ambaye anatazama kupitia YouTube, kwamba Mungu yupo mahali hapa.
Amen.
Nabii Prophet Edmound ambaye amefika hapa, amekuja Arusha kwa ajili ya Mungu kumtumia kwa namna hii. Hayupo hapa ili mradi tu, ili Mungu amtumie. Kwa hiyo hata wewe huko jiandae. Jiandae, mwambie jirani yako, jirani, kesho nashuhudia mimi. Mwambie tena jirani, tatizo langu na mimi linaenda kuisha. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa karibu mama.
Amen, amen.